Akamshika binti yake namna hii, afu akamwambia, nitazame usoni, wewe ni mzuri na Mungu atakubariki. Unajua duniani hakuna mzuri kama wewe. Ninakupenda binti yangu, Mungu akubariki sana. Kesho tena mwambie yale maneno, na kesho tena mwambie yale maneno. Utakuwa na mabinti walio bora, walio hodari. Wakati mwingine mwambie usikubali mtu akudanganye, usikubali mtu asifie uzuri wako, anataka kukuibia. Ana maneno jasiri ya baba, lakini mama ameachiwa kila kitu, mbuzi, kuku, anaangalia na binti ni mzuri. Ni saa ngapi? Mpaka uje useme binti ni mzuri, kiuno, mgongo, vyote vinafanya kanka. Unasema nitaamka nimwambie imeisha, nitaamka nimwambie imeisha. Lakini lazima baba atenge muda wa kukaa na vijana wao na kukaa na binti zake. Wakati mwingine wapelekeni hata out. Mama asisikie. Unajua mama na masikio makubwa hivi. Wewe nenda nao out kwenye garden, wabembee, mcheke, mpige picha. Mimi nataka nikwambie utakuwa na binti bora ambao hujawahi kuona duniani. Mimi napenda raha. Na light ningekuwa kizazi hiki ndio binti, huyo baba angefurahi. Maana ningemng'ang'ania.